Ni baada ya mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini kwa Chama cha Mapinduzi CCM Flatei Massay kushangaza umma kwa kuruka sarakasi ndani ya bunge. Daima News imemtafuta na ametoa ufafanuzi wa alichokifanya wakati akichangia hoja ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi.
Tumetumwa na wananchi kupeleka ujumbe na kero zao ndani ya Bunge la Jamhuri. Kwa hiyo hapa ninachofanya mimi ni kupeleka ujumbe tu. Sasa ujumbe namna gani nimepeleka, hilo ndio swali lingine la ziada. Kwa sababu kila mbunge anapotuma bungeni anapeleka hoja kwa njia mbalimbali. Wengine wamepeleka vitu ambavyo haviko kule jimboni mwao, wengine wamepeleka kwa kutumia hoja mbalimbali za maandishi, lakini mimi nikaona pamoja na kupeleka kwa maandishi, nimetumia njia za maswali, nimetumia contact ya ana kwa ana, lakini leo nikaona basi ngoja nionyeshe kidogo sanaa, nipeleke ujumbe kwa njia ya sanaa kuonyesha kwamba wananchi kule wamekerwa na haja ya barabara na wanahitaji barabara hiyo ili wapate. Umeona? Na barabara hii isipopatikana hakuna jinsi, kwa sababu barabara hii inaunganisha mkoa wa Manyara na wa Arusha, mkoa wa Arusha, Manyara pia na Singida, lakini Singida na Simiyu na pia Shinyanga. Kwa hiyo kwa namna nyingine barabara hii ni mkombozi, ni do or die, kwa maana ya kwamba ni mkombozi wa uchumi wa wananchi wa mikoa niliyosema. Kwa hivyo kwa namna hii basi serikali ishaweka kwenye kipindi chake cha mwanzo cha ilani miaka 4 hivi, yani miongo minne. Lakini sasa hivi tena mwaka jana wakasema watatangaza na itajengwa. Kwa hiyo nikaona ni vizuri kuwaambia kwamba hapa hamkufanya vizuri, ila sasa naombeni mweke hii hela. Sasa namna ya kuomba ndio hiyo nimefanya ili ujumbe ufike. Unajua ujumbe unafika kwa namna gani? Hata mtu akikwambia ishara njoo, akionyesha mkono si unakwenda, maana yake amekuita. Lakini mtu pia akikufanyia bye bye, si maana yake kwaheri? Si ni mkono umefanya huu? Sasa mimi kuinua miguu na kurusha chini, nimefanya mambo gani baya? Nimefikisha ujumbe. Na ndio maana umekuja umeona pia kunihoji. Ndio maana yake nimefikisha ujumbe. Wewe usingeniona pia kama singefikisha ujumbe kwa njia ile. Asante sana.
Umepiga sarakasi kama kufikisha ujumbe.
Ndio.
Huwezi ona kama umedhalilisha bunge?
Hapana. Kudhalilisha maana yake unafanya kitu ambacho ni mbaya, na unafanya kitu ambacho hakipo kwenye jamii, unafanya kitu ambacho ni aibu. Sarakasi ni mchezo wa ujuzi, ni mchezo wa kipaji. Hakuna mtu yeyote anaweza kucheza mchezo huu bila kuwa na ule ujuzi. Kwa hiyo maana yake hata kwa wabunge wenzangu ujumbe niliotuma ni kwamba Flatei Massay yuko fit, physically fit. Na kwa ajili hiyo basi hakuna mtu fala anaweza kufanya vile. Yaani huwezi kuwa lofa mzee ukawa na kitambi tambi kufanya mazoezi ukafanya vile. Pale utaangukia pua. Mimi nimefanya kwa sababu nina uwezo, na uwezo huo Mungu ajalie hicho kipaji, na hicho kipaji sio wengi wanajaliwa. Na mimi nadhani vijana wetu pia wanaweza kujifunza haya. Unakuwa fiti kila mahali, inapotokea jambo fulani unaonyesha ule uchungu. Zaidi ya pale ningefanyaje? Kulia machozi hayatoki, nikaona basi niinue tu ili nionekane. Unaona hiyo? Lakini sio hiyo tu, ujumbe umefika brother. Lazima pia tuweke historia wakati mwingine katika mambo yetu ya nani? Kwa sababu angalia watu wengi wanadharau culture. Culture ni mambo mengi sana. Kwani wanapocheza ngoma unaimba, si unapeleka ujumbe? Si mchezo hiyo? Kwani unapo rap ye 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 unapeleka nini? Si ujumbe? Kwa hiyo Flatei nilichopeleka ni ujumbe tu. Ni kama kurap, kama kuimba. Na hiyo ndio kama hivyo tena. Ni sanaa ya sarakasi. Kwani haipo sanaa? Ipo. Wewe ukitaka kuona kujua, nenda kwenye majumba ya starehe utakuta unatoa pesa lazima uone hiyo. Sasa pale nimeonyesha bure. Na wananchi wameona na wao wameona na wananchi wangu wanajua kabisa Flatei kafika katoa ujumbe.
Hapa ni Dodoma na hii ni Daima News.
Basi mzee.